Nimepokea pongezi na shukrani za waumini wa kanisa hili kwa kuthamini kazi inayofanywa na serikali katika kuwatumikia wananchi kwa kuzingatia misingi ya usawa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Napenda nikuhakikishieni kuwa serikali zetu zote mbili zinazingatia haki na uhuru wa watu kuabudu kama msingi muhimu wa kuleta umoja wa Watanzania na kudumisha amani. Kwa mnasaba huo, napenda nikuahidi Baba Askofu kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitaendelea kusimamia misingi hiyo kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote na amani ya nchi yetu. Aidha, serikali zetu zinathamini kazi kubwa na nzuri inayofanywa na taasisi za dini hasa katika kuhubiri amani na kutoa huduma za kijamii katika sekta za elimu, afya, maji safi na salama na kusaidia watu wenye mahitaji maalumu wakiwemo walemavu na wazee. Wapendwa viongozi na ndugu waumini, natumia fursa hii kuliomba kanisa hili la TAG pamoja na taasisi nyingine za kidini kuendelea kuiombea nchi yetu, viongozi wake na Watanzania wote amani. Kwa hakika amani ndiyo msingi wa maendeleo, na bila ya kuwepo kwake hakuna linaloweza kutekelezeka. Nakushukuruni sana kwa tuzo mlionitunukia, na hii kwangu ni zawadi nzuri ambayo ninaienzi, ninaithamini na itanihamasisha kufanya vizuri zaidi.